Kwanza nakukaribisha sana kwenye chaneli yetu, na imani video hii itaenda kukufunza ama video hii itaenda kukufahamisha mambo ambayo usiofahamu kuhusiana na process za kufuatilia cheti chako cha kuzaliwa na namba ya NIDA. Ni moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo kila mtu anapaswa kuvizingatia ama kuvipata kama ni raia ambaye ni Mtanzania, anaishi Tanzania. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda katika mtendaji wako wa kijiji. Yule atathibitisha kama wewe ni raia wa Tanzania, ni mzaliwa wa kijiji hicho ambacho wewe upo ama ambacho umezaliwa. Kwa ukishafika pale, akishaidhinisha basi atakupa barua ya kwenda kuomba cheti cha kuzaliwa, na baada ya hapo unapaswa uende katika shule ambayo umemaliza, iwe ya msingi ama sekondari, kwenda kuchukua cheti cha shule. Kama ya msingi ama sekondari, basi utaenda kuchukua, utaambatanisha na ile barua ya mtendaji. Kwa hiyo moja kwa moja utaenda wilayani, utaenda sehemu ambako utaenda kupata hicho cheti cha kuzaliwa. Ukishafika kule itabidi ujaze maelezo, taarifa za kwako, taarifa za baba, taarifa za mama. Sasa kwa kuepusha usumbufu wa hilo, natakiwa ufanye kitu ambacho natakiwa kufanya ni kuenda katika mtendaji wako wa kijiji, uende ukachukue fomu ya namba za NIDA. Kwa hiyo pale utajaza taarifa zako na taarifa ya baba na mama, ili mradi kurahisisha kazi pindi endapo utapoenda wilayani na kwenda kujaza taarifa za baba na mama. Kwa hiyo ukishajaza ile fomu ikiwa imekamilika tayari, utachukua na kile barua ya mtendaji, utachukua na cheti cha shule ambayo umemaliza. Kwa hiyo ukishafika kule sasa utakwambia ndio watakwambia sasa ujaze hizo taarifa za kwako pamoja na za baba pamoja na za mama. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuandika vile vitu ambavyo labda umeandika kwenye namba ile, umeandika katika ile fomu ya NIDA, ili mradi kuepusha kusahau, na taarifa zingine utaweza kuziweka. Watakuuliza sehemu ambako umezaliwa, hospitali. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ama taarifa zote inabidi uweke taarifa sahihi ambazo kweli umezifanya. Kama hospitali fulani, basi utajaza hospitali, mama amezaliwa wapi, anaishi wapi. Baadaye utaweka namba yako ya simu, taarifa za baba amezaliwa wapi, anaishi wapi, wewe umezaliwa wapi, unaishi wapi. Kwa hiyo utajaza ile form. Ikishakamilika, kuna process ambazo unatakiwa kufanya pia ili mradi kukamilisha. Baada ya process hizo, kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, watakwambia usubirie baada ya siku kadhaa, labda itakuwa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, hadi kitapokuwa hicho tayari cheti. Kwa hiyo kama umejaza taarifa zako ni sahihi kabisa, basi utaweza kupata hicho cheti baada ya siku kadhaa. Ukishapata sasa ile barua utaweza kuiacha pale pale, wataichukua ile siku ambayo umejaza zile taarifa. Kwa hiyo ukishapata hicho, ukija kufuata sasa hicho cheti cha kuzaliwa, unachotakiwa ufanye tena kurudi tena kwa mtendaji wako wa kijiji kuandika tena barua ya namba ya NIDA, kuomba namba ya NIDA. Kwa hiyo ukishafika kwa mtendaji atakuandikia tena barua. Akisha kuandikia barua na kile cheti cha shule ambacho ni umemaliza, utaenda kutoa kopi na ile barua utaenda kutoa kopi na ile fomu ya NIDA utaenda kutoa kopi mbili mbili, ziwepo 9 jumla kuu. 9 yani 19 ni 12 jumla kuu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utaenda kwa afisa uhamiaji, itakuwa ni wilaya afisa uhamiaji. Ila pia ukienda NIDA utakuelekeza ni ofisi ya uhamiaji, utakuelekeza ni sehemu gani. Kwa hiyo ukishaenda pale watapiga muhuri katika zile kopi ambazo ulizozibeba, watabaki nazo, na kopi zingine utaondoka nazo ili mradi uende kuzipeleka katika namba za NIDA, kopi ambazo pia umeweka huo muhuri wa kuthibitisha. Na pale watakuuliza maswali, wewe ni raia, watakuuliza maswali ambayo pia inabidi ujibu vizuri kuhakikisha kama wewe ni kweli ni raia wa Tanzania na pia una vigezo vya kuomba hicho kitu ambacho unaenda kukiomba. Kwa hiyo akishaidhinisha atapiga muhuri, moja kwa moja utaenda katika ofisi ya NIDA. Kwa hiyo ukienda katika ofisi ya NIDA utapokelewa pale ukiwa na barua ya mtendaji, utapokelewa ukiwa na ile fomu ya NIDA ambayo ni fomu ya NIDA, yani na pia fomu ya NIDA inatakiwa isainiwe na mtendaji wako wa kijiji na mtendaji wako wa kata, inabidi isainiwe hiyo naniliu. Kwa hiyo kisha saini moja kwa moja itakuwa tayari imeidhinishwa. Kwa hiyo inabidi ipatikane hiyo fomu.
na hiyo barua ya mtendaji na cheti chako cha shule ambacho umemalizia. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu vikiambatanishwa, basi moja kwa moja utaenda kuomba hiyo namba ya NIDA. Ukishafika utapokelewa, basi watakupiga picha. Kwanza watakuuliza maswali, maswali inabidi ujibu vizuri mradi kuthibitisha kama wewe ni mtu sahihi ambaye unaomba hiyo namba ya NIDA. Kwa hiyo kisha kuuliza basi zitafanyika process sasa za kukupiga picha. Utaweka dole gumba, utaweka kwanza, unaanza viganja, unaweka viganja, baada ya hapo unaweka dole gumba, madole gumba mawili. Baada ya hapo sasa utaweza kusubiria ili mradi iweze kukamilika. Na pia unaweza kukwambia labda ukae baada ya siku ngapi ili mradi uweze kupata hiyo namba yako ya NIDA. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa ni kusubiria siku kadhaa ili mradi uweze kupata namba ya NIDA. Sasa hii namba ya NIDA waga ina umuhimu katika vitu mbalimbali. Kwa mfano mimi binafsi sehemu nyingi nikiingia na kutana na vikwazo, inatakiwa niweke namba ya NIDA ili mradi niweze kufanikiwa katika ile sehemu ambayo nimeingia. Sana sana how to make money online. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi ambazo unatakiwa uweke hicho kitambulisho cha uraia ama namba za NIDA ili mradi uweze kufanikiwa kwenye issue labda ya uwekezaji, mambo mengi. Na pia ukipata namba ya NIDA unaweza ukafungua ukasajili line na ya M-Pesa kama how to make money online. Kama unahitaji kupata pesa mtandaoni, basi line ya M-Pesa iko vizuri sana. Utafuta line ya M-Pesa, baada utafungua account ya benki CRDB, NMB, utafungua. Ukishafungua sasa hapo itakuwa ipo okay, na utaunganisha na simu yako labda. Ukishaunganisha utakuwa tayari umekamilika. Jinsi gani unaweza ukapata fedha mtandaoni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utakutana navyo, basi ukijaza hivyo vitu moja kwa moja utaenda kufanikisha malengo yako ambayo unayafanya. Kwa hiyo namba ya NIDA ni namba muhimu ya cheti chako cha kuzaliwa. Ni muhimu sana kukipata kwa mtu ambaye unahitaji kupata pesa mtandaoni, kwa sababu pia unakuta ile kuverify pia inabidi uwe na cheti cha kuzaliwa. Siku moja niliingia katika website moja ambayo inaitwa Yellow Card. Ile website ambayo kuna kuwekeza na pia kuna kununua crypto na kuuza crypto currencies. Nadhani utakuwa unafahamu. Niliingia katika ile sehemu, baadaye nikajaribu kuifungua, lakini nikaja kukwama sehemu ya kitambulisho, kawa nahitaji namba ya NIDA. Nadhani nilisha kutoaga video ya hiyo Yellow Card, nilikwamaga hapo kwenye issue ya namba ya NIDA. Kwa ina maana ukishaweka pale basi unaweza ukafungua ile account ya cryptocurrency. Kwa hiyo utaweza kununua na kuuza. Unanunua then unakaa nazo, ukiona zimepanda bei basi unauza na kuweza kujipatia faida katika hiyo website. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kufanya hizo process. Ukishakamilisha basi itakuwa ni fresh kabisa kupata pesa online, ikawa ni vizuri zaidi kwako wewe. Kwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe. Pia unaweza kugusa alama ya button chini ya video hapo walipoandika subscribe. Kwa hiyo ukishagusa, na maana nikipakia video unapata notification kama nimepakia video. Kwa hiyo asanteni sana. Na pia ukiingia kwenye channel yangu, kwenye page ya channel yangu chini kabisa kuna channel ambazo nimeziweka. Utaenda kusubscribe channel ya Ramadhani Tips, utaenda kusubscribe katika channel ya Ramadhani Hamidu, na pia kuna channel ya Infote Success ipo, na pia kuna channel ya Fairboy ipo. Kwa hiyo unaweza ukaingia sehemu hizo, unaweza ukajifunza vitu mbalimbali kupitia mtandaoni, ama vitu mbalimbali ambavyo vinafundishwa kupitia channel hiyo. Hiyo channel hizo mbili za Ramadhani Tips na Ramadhani Hamidu ni channel zangu, kwa hiyo unaweza ukasubscribe. Kama unahitaji kupata movie kwenye channel moja, basi unaweza kawa mkao wa kula. Baada miezi kadhaa nitaanza kuposti filamu, tutaanza kuenjoy mtandaoni. Asanteni sana.